Ile Zaburi 118 na mstari wa 17, Biblia imesema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Mapenzi ya Mungu usife kabla ya kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Hakuna unakufa kabla hujasimulia matendo makuu ya Bwana. Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kabla ya hujafa uyasimulia matendo makuu ya Mungu naye mhubiri kwako. Haleluya. Ninamleta huyu Yesu ambaye yeye anakuwazia mawazo mema ukimwamini, ukiingia kwake sawa sawa. Anasema huyu anaposema sitakufa, maana alikuwa anaumwa, alikuwa anapita kwenye mapito ambayo ni ya maumivu ya kitisho, akajitia nguvu katika Bwana, akasema katika hali hii, pamoja na ugonjwa huu, pamoja na dhoruba hii, ninachokiamini sitakufa bali nitaishi mpaka niasimulie matendo makuu ya Bwana. Nyanyuka! Haleluya, come on. Hata kama umelala kitandani unaumwa, uko kwenye kochi unanitazama, umeweka, umemaliza kumeza na vidonge hapo, mapati yamejaa kwenye madirisha, ni chupa za madawa umefungua mpaka na famasi nyumbani. Lakini Yesu Kristo aliyesema alikuja kututoa mautini tuingie uzimani, Yohana 8, Yohana 5:34. Maana yake anapoingia ndani yako, come on, unasema na kama huyo anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Siendi kokote, shetani hutaniua, sitakufa, maana ninamwamini yeye aliyekufa akashinda kifo na mauti, yuko hai ndani yangu. Oh, ya. Unaona, huyu mtunga zaburi anasema sitakufa, amekataa kufa. Amekataa kufanyaje? Amekataa kufa mpaka yasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani wakati nasoma ili andiko nikakumbuka mfano mmoja wa ndege mmoja anaitwa tai. Ndege anaitwa tai. Tai ndio mfalme wa ndege duniani. Ndio ndege ambaye anaweza kaenda maili ndefu kuliko bila kuchoka, na ndege ambaye anaweza kaona mbali sana kuliko ndege yoyote. Ndege ambaye anastahili, yeye huwa anapenda dhoruba. Tai huwa anapenda dhoruba. Sisi wanadamu tunachukia dhoruba, tungependa tusipitie majaribu kabisa, na ndio maana Mungu amejifananisha na ndege tai. Haleluya. Nimejisomea mfano, kisoma kitabu cha Isaya. Sasa huyu tai huyu anapofika miaka 40, miaka 40 huwa tayari ameshaanza kuchoka. Maana yake ule uwezo wa kuanza makucha yake amechoka, ule mdomo wa kumsaidia kulalua masungula, kula nyama, na kumeanza kuzeeka sasa. Kwa hiyo akifika miaka 40, wanasema yeye huwa anatafuta mahali pa ukimya, anapanda juu ya mlima, anaangalia mahali ambapo pana majabali ya mawe, pana mawe yale ya incha incha kali pale, anaenda kule, halafu anakaa kule kwa siku zilizopungua 75, maana ni kama miezi miwili na nusu. Anaenda kule pahali pa ukimya, anaanza kusema sasa nimezeheka. Ni kweli nimezeheka, sasa siwezi kulalua nyama tena kama zamani, siwezi tena makucha yangu kukamata masungula kama zamani. Sasa ninatafuta ukimya hapa, sikubali kufa. Tai anakataa kufa. Unajua anachokifanya? Anaanza kwanza na mdomo, anaanza kupigiza mdomo wake kwenye yale mawe yenye ncha kali, analalua, anaburuza ule mdomo, unaanza kuchanika chanika ule uliochoka ambao umekwisha kuzeeka, buruza, chana na halafu damu zinatoka. Halafu anaenda kwenye makucha ya miguu, Anaanza kupigiza makucha kwenye miguu, anasema nakataa kufa, nakataa kufa kabla wakati, nakataa kufa. Halafu anasema ndani ya siku 75 tayari mdomo mpya umeota na makucha mapya yameng'oka. Maana yake unaona aliingia kwenye kufunga, maana yake ni kwamba anaacha kabisa, anakata mawasiliano kabisa, anaenda juu kwenye majabali. Kwa hiyo baada ya siku 75 tai anashuka chini. Haleluya, haleluya! Anashuka, anaanza kutafuna nyama kama zamani wakati akiwa kijana. Anaanza kutafuna, kulalua wanyama wale wadogo wadogo, halafu anaishi miaka mingine 30. Kwa hiyo tai ana uwezo wa kuishi miaka 70, miaka mingine analipa gharama hiyo, miaka 30 analipa gharama. Umeona, yeye anachokipambania anapambania mwisho ule mwisho, anamaliza mwisho kwa ushindi kama shujaa, kwa anapokufa akiwa na miaka 70. Ndio maana Biblia inasema kwamba miaka yetu ni miaka 70, tukiwa na nguvu sana miaka 80. Mnaona? Na Biblia imesema sisi miaka yetu tukiwa miaka ile ya nguvu miaka 70, tukiwa na nguvu mpaka miaka 80. Zaidi ya hayo ni miaka ya ubatili. Haleluya.